Wala hauna michirizi, ndo ajue mapaja yako ni meupe wala ni meusi, lakini wewe kila kitu unaachia nje. Haleluya. Unaitaka tu watu njoo muone kuna kitu hapa. Wakija kuona hawatakiacha. Hawezi ita mtu chakula imevya na sikula, atakula tu. Ni sawa vile wewe angalia mchumba wako, umevaa nguo maziwa yote umeipandisha. Huyo ni mchumba. Kisha unataka sipate tamaa ajaribu mapema, atajaribu tu. Atafanya nini? Atajaribu. Haleluya. Hata wewe mwenyewe ukipita barabarani ukiona matunda imekatwa, unatamanigi tu uichukue. Unajua kuna watu ambao duniani yani wanashangaza. Unakuta kijana mdogo iko na mashuga mama zaidi ya 5, na wote wanamupa hela, wanamtumia. Anakatazwa hasikie, anakatazwa hasikie, anasema ndo wakati wangu, ngoja nikule ujana. Hey, we kula ujana tu, lakini kumbuka ukimwi sio malaria, ukimwi sio joto na panda, ukimwi ni tofauti na hiyo. Wewe kula ujana, lakini ipo siku ujana utafanya nini? Utakukula. Sawa, unakula wa mama wa watu, unategemea na wakati utaoa kwako asiliwa, ataliwa tu. Maana apandacho mtu ndicho anafanya nini? Hey! Iko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoonywa kubali kuonywa, maana ni neema kuonywa. Sio kila mtu anaweza kuonya. Kuna wengine wakiona unafanya vituko wanakusema pembeni, lakini kuna wale wa Samaria wema wanasema sitamsengenya kwa yeyote, na mfata ni muonye. Heshimu mtu anayekufata akuonye, ana upendo wa tofauti na maisha yako. Uko na wabwana 55, uko na moja daktari, uko na muuza chips, ukisikia chips unatuma tu mtu enda chukua. Uko na wabodaboda, haleluya. Uko na waduka ya nguo, we mmoja tu. Uko na mchungaji, pepo ikipanda anakutoa mapepo. Uko na kila rika yote ya wanaume, we peke. Kisha sasa unaolewa unataka wako akuwe mwaminifu? Jibu ni hapana. Na atatafuta fundi nguo, haleluya. Atatafuta sekretari, atatafuta na huyu, kulingana na venye ulikuwa unafanya wapi. Unapoonywa kubali